Kutoka Landmark Mbezi Beach, Dar es Salaam, nipo na John Heche, mbunge wa zamani wa jimbo la Tarime Vijijini. Tunazungumza naye exclusive kupitia Wasafi Media YouTube channel masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Mimi naitwa Charles William na nipo na Restuta hapa tukiwa tunazungumza na John Heche. Heche, kwanza ongereni na kazi. Tunaona mnaendelea na kile ambacho mnaita usajili wa kidigitali Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnakatiza huku na kule mkisajili wanachama wenu kidigitali.
Siku zote si tunatambua kwamba ili chama kiweze kuchukua nchi na kiweze kushinda uongozi wa nchi, lazima kuwe na network, na network ya viongozi kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya msingi. Sisi hairakia ya chama chetu imeanzia kwenye msingi. Msingi ni ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo tunakuwa na uongozi kwenye kila kitongoji, tunakuwa na uongozi kwenye tawi ambalo tawi linakuwa ni kijiji, tunakuwa na uongozi kwenye kata, tunakuwa na uongozi kwenye jimbo na ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa na taifa.
Kwenye takwimu zenu latest, mna wanachama wangapi ama wafuasi wangapi? Wanachama na wafuasi, kwa sababu kuna wanachama na wafuasi ambao ni tofauti. Takwimu zenu zinaonyeshaje? Au zoezi hili la kusajili wanachama kidigitali ndio litawapa majibu?
No, ili zoezi mwisho wa siku litatupa namba kamili ya watu ambao tuko nao. Ni zoezi ambalo limeanza, ni gumu. Kama unavyojua chama chetu hakina ruzuku. Kwa hiyo hata vitendea kazi kama computers, kama printers bado ni chache. Sehemu nyingine zimefika ngazi mpaka ya wilaya. Wanasajili na wanashuka sasa kwenye kila wilaya, unakuta wanahama, wanaenda kwenye kijiji fulani wanasajili, kesho wanahamia kijiji fulani. Ni commitment ya hali ya juu sana ambayo viongozi wetu wanafanya. Wanaenda wana print kule, wanawatolea kadi, wanaondoka wanaenda kijiji fulani, hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni zoezi endelevu. Sehemu nyingine chache unakuta kompyuta labda ziko na printers zile ziko ngazi ya mikoa, na bado tunaendelea, kila tunapopata fedha tuna purchase vifaa. Kwingine wanachama wetu kule chini wanajiorganize, wana purchase vifaa, wanakuwa na, ndio maana kwa mfano unaweza ukaenda kwenye baadhi ya wilaya unakuta wana printer 5 4 na kompyuta labda 2 3, lakini unaenda sehemu nyingine unakuta labda mkoa mzima wana printer 5 au 4, au wilaya haina kabisa printer, inategemea ya mkoa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu, lakini eventually tukishakuwa na muscles kwa sababu hili zoezi uzuri wake pia linasaidia sana namna ya kufanya collection, kwa sababu ukishalipia ile pesa inakuwa deducted moja kwa moja na mfumo, inaingia kwenye account. Zamani chama kilikuwa kina print card, labda kadi za milioni 200 au 300. Wakisha print kadi zile zinapelekwa kwenye mawilaya. Alafu wale wa wilaya wakishauzia wanachama kule ndio return inaletwa. Hiyo kitu ilishakuwa proved kwamba haiwezekani.
Taarifa zilizopo ni kwamba Chadema inazo sifa za kupata ruzuku, na ruzuku yake ingekuwa inapokelewa sasa hivi ingekuwa ni mabilioni ya shilingi, lakini mlisusia baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu. Bado hamjaanza kupokea zile fedha ambazo ni haki yenu ya kisheria, kwa sababu mlipata sifa ya kupokea ruzuku, lakini mlisusia wakati ule.
Uchaguzi uliopita uliharibiwa. Hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Kwa hiyo tunaamini hata wabunge tuliopata, hata madiwani tuliopata, hata ruzuku tuliopata sio ruzuku ambayo tulistahili kupata. Pengine tungepata ruzuku kubwa zaidi kihalali. Kwa hiyo tulipewa kitu ambacho hatukustahili. Na ndio ilikuwa mazungumzo yetu ya muda mrefu kwamba tunataka kukutana na serikali na rais, tujadiliane naye, tuwaeleze watu wetu walioumizwa, waliouawa, waliokamatwa wakawekwa ndani, wakafunguliwa kesi. Unajua tulikuwa na watu ambao wamefungwa hadi maisha. Kwa hiyo hatukuamini kwamba ruzuku tuliokuwa tunapata ndio ruzuku tuliyostahili kupata.
Mwenyekiti wenu Freeman Mbowe amekutana na Rais Samia sio mara moja, zaidi ya mara moja.
Na nyinyi ni muda mrefu tangu mfanye mazungumzo na Rais Samia. Ni kipi hasa ambacho mnasubiria ambacho kitakuwa ni labda green light kwenu ili muweze kuanza kupokea ruzuku na kuanza hata kushiriki chaguzi hizi za marudio? Kwa sababu kuna chaguzi za marudio zinatokea lakini bado mmesusia, na hata juzi mmesusia ripoti ya kikosi kazi. Kwanza mlisusia kushiriki kwenye kikosi kazi, lakini hata ripoti yake mnaipinga. Mnahitaji nini hasa? Kwa sababu tayari mmekutana na Rais Samia na mlishazungumza. Tulidhani baada ya yale mazungumzo nia njema imeshaonekana, mngeanza sasa kupokea ruzuku na kufungua kufuli ambazo mmefunga sehemu mbalimbali.
Kuna mambo rukuki ambayo yalisababisha tukutane. Hatukutaka kwenda kukaa na rais kwa sababu tu tunafurahia kukaa na rais. Huo muda tunaweza kukaa hata shambani tukalima. Tulitaka kukutana na rais na tupate ufumbuzi wa matatizo, yeye kama mkuu wa nchi na kiongozi wa nchi kwa mujibu wa katiba na ambaye yupo sasa. Kwa hiyo kusema tu tumekutana na rais kwamba tufungue na tuseme kwamba tumemalizana sio kweli, kwa sababu kwa mfano tuko wazi kwamba swala la katiba mpya kwetu ni swala la msingi namba moja, kwa sababu nchi hii iko hapa, imekosa uongozi mzuri, watu wamekuwa maskini. Tulimaliza mwaka tunapata uhuru mwaka 61, mambo yaliyozungumzwa kwamba tunataka kuondoa wakoloni ili tuondoe ujinga, maradhi, umaskini, actually vimeongezeka, kwa sababu msingi wa haya mambo yote ni katiba tulionayo ambayo inatoa mfumo mbovu wa kiuongozi. Tatizo kubwa tulilonalo sio kukosa ardhi, sio kukosa bahari ambayo inatumika kama rango na nchi, sio kukosa maziwa, sio kukosa maji, sio kukosa kila kitu. We have everything.
Ni yapi hasa ambayo hamkubaliani nayo kwenye kikosi kazi hiki ambacho kiliongozwa na profesa msomi wa siasa na sayansi ya siasa na uongozi, Profesa Rwekaza Mukandala? Hamjakubaliana na yapi? Kwa sababu kina mengi sana, ripoti yake ni ndefu sana. Nyinyi ni yapi ambayo hamkubaliani nayo?
Kama kuna watu ambao mimi sielewi wanakuaje na wanasomaje tofauti na nchi nyingine unazoziona, ni hawa wasomi wetu ambao wamefika sehemu wanadhalilisha taaluma zao, wameshindwa kuwa na misimamo. Tunaweza kutoa mifano na profesa alijiita wa majararani, mtu ambaye alikuwa na heshima, baadaye akaenda akajishusha kabisa heshima yake, na wote mnamjua, akawa anaongea vitu vya uongo. Leo anakuja anaongea vitu vya uongo. Hawa watu wamekuwa na matatizo makubwa sana, na badala ya kuinspire watu kusoma zaidi, wakati mwingine wanakatisha tamaa watu kusoma. Sasa kikosi kazi ambacho kiliongozwa na Rwekaza Mukandala, sisi mwanzo tukilivyoundwa tulipinga, na sisi tukasema kumekuwa na tume nyingi mno, tume ya Nyalali, tume ya Kisanga, tume ya Warioba. Hizi zote ni tume zilizoundwa na marais mbalimbali na zimekuja na mapendekezo tangu tume ya Nyalali iliyoundwa miaka ya 90 na kupendekeza mabadiliko makubwa ya kisheria ili kuruhusu mfumo wa kidemokrasia kukua, mfumo wa vyama vingi. Tukasema haya mapendekezo hata hayo tu yaliyozungumzwa huko nyuma hayajawahi kufanyiwa kazi. Kwa kuunda tume nyingine ukiipa jina lolote ni wastage of resources na muda vile vile. Fikiria mtu kama Rwekaza Mukandala ambaye kwa kutumia Redet amekuwa akijaribu kusafisha chaguzi mbovu, takataka na kuzipiga brush zionekane ni chaguzi nzuri. Redet imetoa maoni kwenye uchaguzi, kwa mfano uchafuzi wa mwaka jana ambao mfumo uliporwa nini, wakasema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Hata mtoto mdogo kule Tarime kwetu kijijini, kitongoji cha Kimomonche, atakwambia uchaguzi haukuwepo, kulikuwa na uchafuzi. Lakini Rwekaza Mukandala na Redet walisema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Kwa nini Chadema tunapinga ripoti? Kwa mfano, mathalan, ripoti ya kikosi kazi, ripoti ya kikosi kazi hiki hapa ambacho kina watu wengine ambao wanajiita ni viongozi wa vyama vya upinzani. Hii ripoti imekuja na mapendekezo, inasema ofisi ya msajili wa vyama vya siasa isimamie chaguzi za ndani ya vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ambaye huyu Jaji Mutungi na mwingine yoyote atakayekuja, kwa jinsi ile ofisi ilivyoundwa, Kila mtu anajua ni mtu wa CCM aje kusimamia uchaguzi wa Chadema kupata mwenyekiti wa taifa. Watakuchukua wewe Chazi, watatupandikizia pale, au watachukua li CCM lolote, watakuja pale, watachakachua uchaguzi, watatuwekea pale. Atajua misimamo ya Heche hapo kwenye kuwa kiongozi wa hiki chama, hatutakiweka mfukoni, kwa tutafute mtu. Sisi hatuwezi kuruhusu hilo jambo kwamba msajili aje atutungie kanuni na atusimamie uchaguzi. Hawa watu ambao wamechakachua uchaguzi wa nchi leo waje kusimamia chaguzi za ndani ya vyama. Pendekezo la aina hilo ni pendekezo linalokwenda kuua demokrasia. Actually ni pendekezo ambalo linaturudisha nyuma hata kabla ya mwaka 92. Kila chama leo tuna capacity sisi ya kujisimamia wenyewe chaguzi, na tumefanya hivyo chaguzi zetu miaka yote na hatujai kupata tatizo lolote la kiuchaguzi. Leo kwa nini msajili? Msajili ni mwanachama wa Chadema mpaka aje kusimamia uchaguzi?
Lakini msajili anaingia kutokana na mivutano ambayo imekuwa ikitokea ndani ya vyama na vyama kupasuka pande mbili, kila upande ukiwa unalilia haki kutokana na kusigana wenyewe kwa wenyewe. Ndio msajili anakuja juu kama mamlaka ya kuchungulia na kuona nini hasa kinatokea ndani ya vyama.
Kwani ukiwa msajili wa vyama wewe unakuwa baba wa vyama? Kwani msajili ni nani kwenye chama chetu kwa mfano? Yeye ni msajili wa chama, sisi tumesajili institution, ina katiba, ina uongozi. Wapi katiba yetu inamtaja msajili kwamba kuja kusimamia uchaguzi? Tuna katiba ndio inatuongoza na tuna taratibu zetu zinatuongoza za vyama. Na ukisema migogoro, beta migogoro ya ndani ya vyama kuliko mgogoro ambao mtakuja kupandikiziwa uongozi ambao utakuwa submissive kwa serikali. Sisi tunataka kuitoa CCM madarakani. Hatuwezi kuruhusu mwana CCM aje kutusimamia kwenye chaguzi. Angalia huyu msajili, tuna barua kila siku, hata tukitoa tamko tu anatulima barua, anataka atushughulikie. Akipata chance hiyo ya kuweka mtu kwenye uchaguzi, kwenye kuwa kiongozi wa chama chetu, si atafanya tu vizuri tu kwa ajili ya chama chake cha CCM. Hilo jambo hatuwezi kuruhusu na hatukubaliani na mapendekezo ya kikosi kazi. Kwa hiyo hapo
Kwa nini unamuita msajili ni mwana CCM, lakini msajili huyu ni jaji ambaye tunafahamu kwamba sio mwanachama wa chama chochote, ni jaji ambaye ni msomi mbobevu kabisa wa sheria.
No, Chazi bana. Sisi tumefanya hii kazi, tunajua magumu tunayopitia, tunajua hao watu wanavyotutreat. Wewe CCM hata ikifanya kosa gani haijawahi kuandikiwa barua na msajili au ikaonywa. Umewahi kusikia msajili ameonya CCM hadharani? Hiki kikosi kazi kinapendekeza chaguzi za serikali za mitaa ambazo zimeharibiwa, zimekuwa zikisimamiwa na watu wanaitwa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mkurugenzi wa halmashauri na waziri wa TAMISEMI. Yaani waziri wa TAMISEMI ambaye ni mwana CCM, ana maslahi na CCM, ambaye naye ana jimbo, yeye ndo anatunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, yeye ndo mamlaka ya rufaa. Yaani kwa mfano sisi Chadema tukilalamika kutoka kule wilayani tukaja tunaenda kwake eti kukata rufaa kwa mtu ambaye ni mwana CCM. Tukilalamika kwa CCM na watumishi wa CCM kututendea rafu. Hawa watu wameharibu chaguzi za serikali za mitaa miaka mingi. Nikupe mfano ambavyo tulisimamisha mwalimu mstaafu wa chuo kuwa mgombea. Mwalimu mstaafu wa chuo kikuu ana degree 2, amekuwa mgombea wa kijiji. Uchaguzi uliopita akawa mwenyekiti wa kijiji kwa miaka 5. Uchaguzi ule mwingine ule uliopita, uchaguzi wa mwaka 2014, wakamwandikia pingamizi kwamba hajui kusoma na kuandika. Akapeleka vyeti vyake. Mwalimu mwenye degree 2 hajui kusoma na kuandika, akapeleka vyeti vyake, wakavipiga chini, mamlaka kwenye kata ikavikataa, mkurugenzi akakataa, wakamfuta. Sisi Chadema hatuwezi kuwa sehemu ya mambo kama haya. Namba 3, tume huru ya uchaguzi. Hiki kikosi kazi cha kina Mkandara na hao watu wengine wanaojiita nani, wamependekeza kwamba wasimamizi wa uchaguzi watu kwenye tume ya uchaguzi hiyo wanayoita tume huru, mapendekezo ya kuunda tume huru, wamesema kwanza rais awe na mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamu mwenyekiti na mtendaji wa tume ambaye ndio yule Charles Mahera yule. Rais amteue rais wa CCM ambaye sasa hivi kwa mfano kama anateua ni rais wa CCM, hata angekuwa rais wa Chadema anateua mtu kwa mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti na mtendaji.
Na makamishna wanne wamependekeza tu makamishna kati yao 7 ndio wapitie vetting, waombe, wa apply, wahojiwe live, watu wanaona. Lakini pia wanasema rais awe na mamlaka ya kuteua watu wengine wanne bila kupitia kwenye due process. Hao makamishna. Kikosi kazi hiki kinapendekeza rais ateue hao watu. Maana ya rais kuteua ni kukuchukua wewe Chazi ambaye ni mtu wake wa karibu, kuchukua hata mtoto wake, kuchukua mjomba wake amweke pale na yeye anagombea. Sasa unategemea kama mwenyekiti ni mjomba wake au ndugu yake rais au ni mtu ambaye amemteua, atashindwa kulipa fadhila za rais? Tumewaambia angalieni tume ya Kenya inavyoundwa, angalieni tume zingine zote za dunia ambazo nchi kama Ghana wanavyounda tume ya uchaguzi ni ambayo kila mtu anapitia kwenye mchakato ambao wa wazi mpaka kupatikana kwake. Mtu anajua mimi nimekuja hapa sio kwa sababu ya upendeleo wa mtu, nimekuja hapa kwa sababu nina sifa, Watanzania wameniamini, wanataka nisimamie uchaguzi wao. Huyo mtu atakuwa na moral authority na kujiamini, atasimamia na tunawekea security of tenure. Lakini kikosi kazi cha Mkandara na hao watu wengine hao wanapendekeza kwamba rais awe na mamlaka ya kuteua hao watu. Hiyo haiwezi kuwa tume huru. Hao watu wanapendekeza wakurugenzi wa halmashauri ndio waendelee, watumishi wa halmashauri, actually watumishi wa serikali ambao ni watendaji wa vijiji, wa vitongoji, wakurugenzi wa halmashauri waendelee kusimamia chaguzi. Wakurugenzi ambao wanateuliwa na rais na ni wanachama wa CCM, wakurugenzi wengi walioteuliwa ni wanachama wa CCM, na unakumbuka hata mahakama iliwahi kutoa ruling kabla ya kwenda kuiblock mahakama ya rufani, ilitoa ruling kwamba wakurugenzi wasisimamie chaguzi, na ripoti za wasimamizi na waangalizi wote wa kimataifa wa ndani tangu mwaka 95 zinasema chaguzi za Tanzania zimekuwa zikiharibiwa na hawa wakurugenzi ambao ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo tuna mambo rukuki yanayosababisha tunapinga kikosi kazi kwa sababu kinataka ku maintain status quo. Hiki ni kikosi kazi ambacho kinataka rais ndio aendelee kuteua hiyo tume inayoitwa tume ya wataalamu ili waje kushughulikia katiba.
John Heche pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia John Heche amekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye siasa za Tanzania akihudumu kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema katika kipindi fulani kuelekea 2011 mpaka 2014. John Heche, chama cha ACT Wazalendo kinapendekeza kwamba tusianze na swala la katiba mpya kwa sababu mchakato wake ni mrefu, lakini pia haiwezi kukamilika bila kutumia bunge ambalo bunge ndo hili la sasa hivi ambalo wanaona halijakaa vizuri. Wanapendekeza kwanza tuanze na swala la tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi ndo itatupeleka kwenye uchaguzi wa 2025, ambao uchaguzi wa 2025 utatupatia aina ya wabunge itakayofaa kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya. Chadema hamkubaliani na swala hili la kuanza na tume huru ya uchaguzi mpaka uchaguzi wa 2025. Nyie mnataka katiba mpya kwanza ianze, na wenzenu kwa calculation zao wanaona muda hautoshi na hatuwezi kuandika kwa katiba kwa kutumia bunge hili lilopo. Hili limekaaje?
Sisi tumeishasema kwamba kuna kazi kubwa iliyofanyika kwenye tume ya Warioba, na hili swala sio la leo. Kazi iliyobaki ni ya kumaliziwa, actually kukwamua mkwamo uliokuwepo, kuleta mwafaka wa kitaifa. Hiyo katiba inaweza kuandikwa hata chini ya mwaka mmoja, kwa sababu kuna kazi ilishafanyika. Tukiwa tuna watu wana nia njema, na ndio maana sisi tulikwenda kudiscuss na watu, tunawaonesha haya mambo serikali kwamba look here, tuna uwezo tukiwa na dhamira njema ya kuandika katiba hata kwa muda mfupi, kwa sababu kuna kazi kubwa iliyofanyika. Sasa hayo mapendekezo yao kwamba tutatumia bunge hili, bunge la katiba sio bunge kama hilo la kawaida. Bunge la katiba ni constituency assembly ambayo inaundwa special. Tunaweza kuunda bunge lingine tofauti kabisa na hata wabunge hao wa bunge la jamhuri wasiingie hata mmoja kwenye katiba, kwa sababu wote tuna question credibility yao. Kwa hiyo haya mapendekezo ya hao watu ndio actually mapendekezo ya CCM ili tuendelee kudiridali na kukaa hapo muda mrefu. Sisi tunaona kuna muda wa kutosha kabisa wa kuunda tume, wa kuunda katiba ambayo katiba ndani yake kutakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itatuletea uchaguzi huru na haki, na wananchi wa Tanzania kwa mara ya kwanza watakuwa na uwezo wa kuchagua viongozi wao na hao viongozi wakaenda kuwatumikia.
Juzi chama cha ACT Wazalendo kimezindua ofisi yake ya kisasa sana, iko pale Magomeni. Jengo lake la kisasa sana, lina kumbi za mikutano, lina ofisi za wale watendaji wa chama wote makao makuu, lakini pia lina ofisi za vijana, wanawake, jumuiya zote za chama zina ofisi pale, na watu wengi wamepongeza sana hatua hiyo ya ACT Wazalendo kuzindua ofisi zake mpya ambazo ni za kisasa sana, na wengine wakaibua madai ya kuishangaa Chadema kwamba kama chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani kwa muda mrefu sana kwenye nchi hii kutoka mwaka 2010 kilipokuwa rasmi chama kikuu cha upinzani kikiwa na orodha kubwa zaidi ya wabunge, ofisi yake wanaiona kama haina hadhi, haifananii na ukubwa wa Chadema, haifananii na kiwango cha ruzuku ambacho Chadema imekuwa ikilipwa kutoka wakati wa milioni 100 mpaka milioni 300, haifananii na wingi wa wabunge ambao Chadema imewahi kuwa nao. Kuna wakati ilifikisha wabunge zaidi ya 70. Wanaona chama kama hakipo serious kuonesha kwamba kinaitaka nchi, na kwenye kutazama seriousness wa chama wanataka kuona hata ofisi zenu na sehemu zenu mnapofanyia kazi. Wewe unaonaje hoja hii kwamba Chadema inaonekana haipo serious kwa sababu hata ofisi za makao makuu yake haiakisi ile kiu ya Chadema kama chama serious kinachotaka uongozi wa nchi?
Nchi hii, narudia, na Watanzania ni mashahidi na mtu yoyote atoke apige, nchi hii hakuna chama kingine chochote chenye ofisi kama mali yake ambacho kinatuzidi sisi Chadema. Hakipo, ikiwemo CCM, kwa sababu CCM majengo mengi, viwanja vingi walivyonavyo ni mali za umma walizopora enzi za chama kimoja, majengo yaliyokuwa ya serikali wakajigawia wakati wa mfumo wa vyama vingi, majengo, viwanja vya mipira, kwa mfano hiyo CCM Kirumba, si nani, hivyo viwanja vyote, Ali Hassan Mwinyi, si nini, hivyo viwanja wanavyoita mali zao, sio mali zao. Baba zetu walivijenga kwa michango, kama wanajenga mali za nchi, wakajigawia wao CCM baada ya kuwa chama kinagawanyika, wakajigawia baada ya vyama vingi, wakafanya kuwa mali zao.
Ujenzi wakati wanajenga, babu zenu unapoeleza, walikuwa wanajenga kama wanachama wa TANU wakati huu, ambao TANU ndo ilikuja kuwa CCM.
No, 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 no. Listen.
Kwa hiyo imerithi mali zake ilizozitengeneza kutoka wakati huu,
Chazi, listen. Listen, kama tulikuwa tunaanza mfumo wa vyama vingi fair and square, tulipaswa tuanze wote pamoja. Kitendo cha watu fulani ambao watu wengine walikuwa kwenye CCM by virtues, kwa kulazimishwa kwamba lazima usipokuwa mwanachama uendi shule, usipofanya nini ufanye nini, walilazimishwa. Na hao watu walipo mfumo wa vyama vingi ulipokuja walitoka. Hao watu haki yao iko wapi? Yale majengo yalipaswa yarudishwe serikalini. KANU ilifanya hivyo hivyo. Leo KANU imeanguka, kamebaki kachama kadogo sana, kwa sababu kalijimilikisha mali za umma, na walipoangushwa madarakani zile mali zote zirudi serikalini. Jomo Kenyatta Conference Center waliokuwa naita ya kwao ilirudi serikalini, ambayo ni jengo kubwa pale Nairobi. Na kuhakikishia siku chama kingine kikichukua madaraka, CCM sehemu nyingi watarudi kwenye ofisi za kupanga. Kuna ofisi wanazo za kwao ambazo wamejenga kwa muda huu, lakini sehemu nyingine watarudi kwenye viwanja vingi vitarudi. Kwa hiyo nimesema sisi tuna ofisi na viwanja mbalimbali, ofisi zaidi ya 470 kitu, 73, 74 nchi nzima zimetapakaa
zimesajiliwa kwa jina la Chadema.
kwa jina la chama na hati zipo 470 kitu. Tuna viwanja, tuna mashamba. Hata hapa Dar es Salaam tuna shamba huku zaidi ya eka 100 na kitu. Hapo tu nani ukivuka karibu na hospitali ya Mloganzila tuna shamba pale zaidi ya eka 150 na kitu liko hapo la chama. Tuna mashamba, tuna viwanja zaidi ya 1000 mpaka kwenye misingi. Sisi hapa Dar es Salaam, makao makuu ya chama chetu pale mtaa wa Ufipa, tuna ofisi mbili mali ya chama chetu.
Inatajwa kwamba nyinyi ni wapangaji pale kwa muda mrefu na mmekuwa mkilipa kodi.
Sasa kamanda, wewe ni mwandishi wa habari, ukitaka kuhoji mtu kama mimi unakuja na evidence, ndio habari hizo, ndio unaweza kuwa na authenticity ya kuongea hivyo. Kwamba Heche mnasema hivi, mnapanga hii hapa mkataba. Sisi tuna ofisi mbili pale mtaani. Kuna ofisi moja ambayo jengo wanatumia wakina mama na vijana, liko pale pale mtaa ule, na kuna ofisi ya makao makuu. Sasa jambo linalonishangaza mimi ni kwamba eti watu wanasema ofisi hizo hazina hadhi ya kulingana na sisi. Sisi tunasema zina hadhi. Sisi tumepeleka ofisi mpaka kwenye misingi. Kuna sehemu watu wetu wamejenga kwenye tawi, wana ofisi kibanda kimoja cha tawi ambacho kule ndio kwenye mapambano. Tumejenga ofisi kwenye wilaya, kwenye majimbo, kule ndio kuna watu. Yaani wewe unakuwa na, yani wewe Chazi, tukiwa na nyumba ya ghorofa moja, uniambie mimi ambaye nina nyumba 400 kwamba sina nyumba, kisa una nyumba moja ya ghorofa. Brother, yaani kwamba mimi kwa sababu nina nyumba ya ghorofa niwaambie kila mtu kwamba hana, eti kwamba ambaye ana nyumba ya chini sio nyumba. Huyu anayesema ofisi yetu haina hadhi ajitokeze tuambie hiyo hadhi ameambiwa na nani. Kwa muda huu sisi tunaangalia priority. Ni preference tu, ni scale of priority. Wewe kama baba unafanyaje? Unanunua kiatu kimoja cha milioni 100 mtoto wako asiende shule, au unapeleka mtoto shule ili kesho yake awe amepata elimu asambaze hata kununulia kiatu. Unaangalia sisi kwetu kupeleka ofisi kwenye kila wilaya, kupeleka ofisi kwenye kila kanda. Actually hata mimi nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti tumenunua ofisi jengo pale nani pale Shinyanga. Bonge ya jengo proper liko pale Shinyanga na kiwanja kikubwa. Sasa sisi kule kwenye mapambano ndio tumepeleka ofisi na ziko 400 na kitu. Tuna viwanja, tuna mashamba. Wewe una moja unasema sisi hatuna. Ni kututoa kwenye discussion za msingi za nchi. Chama chetu kimenunua pikipiki kwenye kila jimbo, majimbo 214 ya nchi tumepeleka pikipiki mbili mbili, pengine tatu tatu. Tumenunua magari Ford Rangers, tumepeleka kila kanda. Kanda 8 tumepeleka Ford Ranger mpya. Makao makuu kuna Ford Ranger mpya. Hiki chama tumenunua bendera, tumenunua nini. Hiki chama, hakuna chama kimoja kimetrain watu wake, viongozi wa kata, kwa sababu ili uwe na chama ni organization. Huwezi kushinda uchaguzi bila organization. Hatupo kibahati mbaya brother. Ukiona sisi wanaogopa kufanya mikutano na sisi, kuingia na sisi kwenye mijadala, sio kwamba tu wanabahatisha, they know watu wanao compete nao. Hakuna chama kina organization kuanzia kwenye kitongoji mpaka huku juu. Hakuna chama kimefanya operation nyingi, Operation Sangara, M4C, nini nini, kuelimisha watu, kuwaweka Watanzania pamoja kama Chadema. Hizi zote ni gharama. Na namalizia kwa kusema kwa maoni yangu mimi na of course wamefanya jambo jema, ni chama kidogo kinakuwa, lakini nawashauri kule chini ndio kuna mapambano.
Shauri kwa ACT Wazalendo.
Mapambano yako kule chini, na isiwe discussion. Mapambano yako wilayani, mapambano yako kwenye kata, mapambano yako kwenye utakaa hapo unajipongeza, utafika utashindwa kusimamisha wagombea, utawakosa. Na ndio maana brother, angalia baada ya Chadema kuwa haisimamishi uchaguzi, kuna watu wamejaribu kwenda kwenye chaguzi za by election wanapata kura 10, 20. Jimbo zima unapataje kura 20? Jimbo zima lina watu 30,000 unapata 20. Maana yake ni nini? Hiyo inakufundisha nini? Kwamba invest kule chini, kule kwa watu, huko ndio kwenye mapambano, na ni ushauri wa bure.
Upinzani ni pamoja na kuwa na mawazo mbadala kuhusiana na uendeshaji wa nchi. Na kwenye uendeshaji wa nchi kuna masuala ambayo yanajitokeza. Kwa mfano sasa hivi tatizo la maji, serikali imeeleza kwamba linatokana na ukame. Mvua hazijanyesha kwa muda mrefu kama ilivyotarajiwa, na majanga kama haya ni majanga ambayo yapo nje ya uwezo wa kibinadamu. Serikali inasisitiza hivyo na kusema kwamba tuombe Mungu mvua ziweze kunyesha, lakini jitihada za serikali kuendelea kujenga matenki ya kuhifadhia maji zinaendelea. Chadema mngekuwa mpo madarakani kwenye kipindi kama hiki ambacho mvua hazijanyesha muda mrefu, Wazo lenu mbadala la kuendesha nchi na wananchi wapate maji lingekuwa ni lipi? Tukianza na hili la maji kabla ya hili la umeme ambalo ni kama yanaendana, kwa sababu mvua zisiponyesha kwa muda mrefu pia mabwawa yetu ya kuzalisha umeme yanakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo kunakuwa kuna mgao wa umeme, vinaendana pamoja. Lakini hili pia la ukame linaleta tatizo la njaa, kwa sababu watu wanashindwa kuzalisha mazao kwa wakati. Haya mambo mngekuwa mpo madarakani mngeyakabili vipi?
Brother, leo sisi tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Miaka 60 baada ya uhuru tunajadili maji ya kunywa kwenye nchi hii. Watu wananunua magari bilioni 555 kwa mwaka. Watu wa Dar es Salaam wanahitaji bilioni 200 watatue tatizo la maji, hawana, wakati watu wananunua magari bilioni 500. Are these people serious? Wanaweza kukutoa hapa. Saudi Arabia kwenye jangwa watu wana maji, unasemaje? Kama hoja ni ukame. Misri nchi mvua inaweza kuchukua miaka 20 haijawahi kunyesha. Mtu anakuwa mpaka anafikisha miaka 20 hajawahi kuona mvua. Mvua ikinyesha watu wanatoka kusimama nje barabarani wanyeshewe na mvua, wanasema baraka leo imemwagika kutoka mbinguni. Mvua jangwani wana maji. Wewe ambaye maji mvua imekatika miezi 4 unatuambia itakuna maji. Ziwa Victoria limekauka. Sasa unawaambia watu wa Dar es Salaam hamna maji kwa sababu ya Ruvu, si ndio? Si ndio wamesema hivyo? Mwanza hakuna maji. Haya, tuambie Mwanza Ziwa Victoria limekauka. Mwanza hakuna maji, Buhongwa hakuna maji, Majengo Mapya hakuna maji, sehemu nyingine pale napo ziwa limekauka. Mimi nataka kusema hatuna tatizo la maji wala ukame, tuna tatizo la leadership. Hakuna uongozi, uongozi wetu ni mbovu. Ndio maana nchi kama Korea, wapi wapi, au unaweza kukutajia nchi nyingi zina maji, jangwa, kuna maji jangwani. Nenda Botswana, kwa sababu nimetaja, labda unaweza ukafikiri nchi za Saudi Arabia utasema wana mafuta. Nenda Botswana hapo. Nenda Botswana, jangwa la Kalahari, maji yanavuka hapa yanaenda kutafuta watu, yanaenda kutafuta watu Morogoro, na watu wana maji. Kwa hiyo hii nchi tungeweza kujenga miundombinu kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa. Jiulize miundombinu tuliyokuwa nayo wakati Dar es Salaam ina watu 900,000. Miundombinu ile imekuwa improved kwa kiwango gani? Mara ngapi tumeimba Mnyika akiwa mbunge kuhusu bwawa la Kidunda kwamba invest. Sisi hata tukiamua tuache hayo maji ya ziwa, tukiamua kujenga mabwawa mvua zikinyesha maji yajae, alafu tutumie mpaka mvua zingine, tuna uwezo huo. Bwawa la Kidunda, kwa nini miundombinu haijakamilika mpaka leo? Kwa hiyo hatuna uongozi, watu wanakosa maji sio kwa sababu za Mungu. Na mimi nataka kutumia hii, kuna watu wanapotosha watu eti tuombe Mungu. Acheni kumkejeli Mungu. Mungu ametupa kila kitu, hatuna leadership. Swala la nishati, nachukizwa, yani nakasirika nikisikia watu wanasema kwamba sijui maji eti mabwawa yamekauka, kwa sababu mwaka 2017, na nataka wabunge wa CCM wajitokeze wazungumze. Nilisimama bungeni na nitakutumia clip hiyo uisikilize. Nikawawarn wabunge wa CCM na serikali kuhusu kwenda kuwekeza fedha kwenye bwawa la Stiegler's Gorge, kwa sababu tuna uzoefu huko nyuma. Bwawa la Stiegler's Gorge lilitusababishia nani, aise, mabwawa yalitusababishia ukame mwaka 2010, 11, 12, 13, 14, ndio yakazalisha wizi wa Dowans, wizi wa Richmond na mawizi mengine ambayo pesa za umma ziliibiwa mabilioni kwa mabilioni. Kikwete akawatangazia Watanzania kwamba tuna shift kutoka kwenye kutumia maji na suluhu ya umeme wa Tanzania ni gesi. Na wakawaambia Watanzania, Kikwete wakati huo, tunakopa Exim Bank of China. Unakumbuka watu walivyopigwa Mtwara na Lindi kule kunyang'anywa ardhi zao, kwamba tunawekeza kwenye gesi. Likajengwa bomba la kule, tumekopa material kutoka Exim Bank of China, mpaka leo tunalipa mkopo. Akaja Magufuli akapiga about turn, akaenda kuanza kujenga bwawa. Sasa leo kama haya mabwawa ya Pangani na Nyumba ya Mungu wametuambia ndiyo yamekauka, yamesababisha shortage ya umeme ya megawati 234. Hili bwawa kubwa nalolijenga watakuwa wanachota maji na ndoo wanamwaga mle, au watayatoa wapi? Au lenyewe halitakauka?
Nazungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere.
La Mwalimu Nyerere, kwa sababu we warned them, tuliwaambia kwamba haya mabwawa yana tendency ya kukauka. Mkiwekeza zaidi kwenye umeme wa maji tunarudi kwenye matatizo yale yale. Ni kweli mimi nilikuwa kwenye kamati.
Wanasema umeme wa maji ndio umeme wa bei nafuu zaidi ukilinganisha na mwingine, kama huo unaopendekeza umeme wa gesi na kadhalika.
No. Sasa sisi walikuwa wameshawekeza kwenye gesi pale pale Kinyerezi 2 extension, hukuhitaji gharama nafuu ni ipi?
Kwa sababu tumewekeza pale, tumewekeza bwawa la Mwalimu Nyerere zaidi ya trilioni 10 na kitu. Bajeti yetu ni trilioni 34. Hiyo ni zaidi ya asilimia karibia 50 inaelekea hapo ya bajeti yetu. Hiyo ni bei rahisi. Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo hayo ninayosema ya wizi, ufisadi. Watu wanatengeneza mianya, mimi nitatengeneza mradi upi, niibie wapi, huyu akija na shifti. Serikali iliyoko madarakani ni ile ile ya CCM. Magufuli alikuwa kwenye baraza la mawaziri, wakakubaliana ni umeme wa gesi. Leo anakuwa rais, anabadilika. Kesho kutwa akija mwingine naye anabadilika. Hao watu wanahitaji kupumzishwa. Kwa hiyo tuliwaambia wekezeni kwenye gesi, endelezeni bomba. Tukawaambia kuna umeme wa wind, tuna potential. Mungu ametujalia sisi Singida, Makambako, Same tunaweza kupata megawati 24,000 za umeme. Tukawaambia wekezeni kwenye wind. Tuna umeme wa geothermal pale Ziwa Ngozi, joto ardhi, ambao ni umeme wa uhakika zaidi duniani, ambao hauwezi kuisha. Ukishawekeza umewekeza, upo. Tuna umeme wa sola. Wakati sisi tunawekeza kwenye maji kwa trilioni 10, jimbo la Gujarat la India walikuwa wamewekeza dola bilioni 3.8 ambazo ni trilioni 7.6 kupata umeme wa sola, kupata megawatts 5,000. Sisi tulikuwa tunaenda kutafuta pale Mwalimu Nyerere megawatts 2115 kwa shilingi trilioni 10. Wao India wamewekeza kwenye sola trilioni 7.2 kupata megawatts 5,000, double ya ule tunaenda kutafuta pale. Kwa hiyo hatuna uhakika kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi. Nani iliyofanyika pale, feasibility study iliyofanyika pale ni ya mwaka 75 enzi za Mwalimu. Watu wameshajenga upstream, mito iliyokuwa inaleta maji Rufiji imekauka. Kwa hiyo kuna white elephant nyingine inajengwa pale. Hizi pesa za Watanzania hatutakubali zipotee bure, kwa sababu wabunge wa CCM walituzomea wakaituita vibaraka wa mabeberu. Nataka niwasikie. Kwa hiyo sisi tunataka umeme, hatutakubali. Hatukubali umeme ukatike kwa sababu ya uzembe. Hakuna cha ukame, hakuna cha nini, ni priorities na sehemu tulizowekeza. Kwa hiyo hilo hakuna swala la nani, ni maamuzi mabovu yaliyofanyika.